Yeah.
Baba Levo, your first time hiyo tour yako ya Marekani kule, labda utuambie hali ya mziki wa Tanzania Bongo Flava na wasanii ipoje kule Marekani?
Marekani nyimbo za Watanzania zinapigwa na sio wote, lakini nilipokuwa Marekani nimesikia wimbo kutoka kwa Jux, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Marioo, na nani? Sijasikia. Sijasikia wimbo wa Nandy Marekani, lakini nimesikia wimbo wa Billnass. Wimbo wa Billnass nimeusikia Marekani. Kwa hiyo sasa mbona hujasikia wangu? Sasa mume wako tulisikia wake. Tatizo ni nini? Wewe mbona ujikiti kwa mmeo? Mbona kama
Kwa ukubwa sana.
Yeah. Kwenye club kubwa zinasikika na zinapigwa. Kwa mfano Diamond ndo kachakaza kabisa, Koma Sava inarudiwa ni cheke cheke Koma Sava ko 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 ko. Imekaa hivyo na huwezi kuzuia, utamzuia Diamond? Yule ni Lukuga, na nishawaambia Lukuga maana yake ni kimbunga ni kama tsunami. Sasa utazuia tsunami wewe? Huwezi. So imekaa hivyo. All in all, kama kuna swali lingine.
Mimi naomba nimalizie pia hili, kuna jambo sasa hivi linaendelea pia kati ya Dangote, mamako Zuchu pamoja na Wakazi kidogo. Kuna sintofahamu kwenye mitandao Baba Levo, labda kama uliona utuwekee sawa.
Zuchu amefanya makosa kumjibu Wakazi kwa sababu Wakazi ni msanii ambaye sanaa yake ilishakaa pembeni. Kwa hiyo yeye amebakia sasa hivi ni mchambuzi. Sasa kubishana na wachambuzi hilo ni tatizo. Kwa hiyo Zuchu kosa alilofanya, ndio maana umeona mimi sijaingilia vita yake na Wakazi, kwa sababu naona anabishana na mtu ambaye ameshaacha kufanya muziki au anafanya muziki lakini haviendi, amewekeza nguvu kubwa kwenye uchambuzi. So Zuchu alitakiwa angeachana na hiyo, angefocus na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Wakazi sasa hivi ni mwanasiasa. Nguvu kubwa nadhani ameiweka kwenye siasa zaidi kuliko mambo haya ya muziki. Kwa hiyo Zuchu angeachana naye, angefocus na vitu vingine. Lakini kingine, nitumie fursa hii kwa waandishi wa habari kuomba kura. Nimeona kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye tuzo ya wanaitwa Consumer Choice Awards ambao wametuweka pale kama mainfluencer. Mainfluencer tuko wengi, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa kwenye category ya kuwa influencer bora. Mimi naamini ni bora kuwazidi wenzangu kwa sababu moja, ni namna ambavyo nimegrow, nimekuwa kwa spidi na trust nilionayo kwenye makampuni. That's why hivi ninavyoongea mimi na nyie, kuna makampuni tangu nimeanza nayo kufanya nao kazi ni miaka 7 hayajabadilisha ambassador. Uwezo. Ukiangalia kampuni kama tunaenda ni miaka 5 tunafanya kazi. Ukiangalia kampuni kama ni miaka 5 tunafanya kazi. Kwa makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na makampuni 19 ambao hamna influencer mwingine yoyote. Na ndio maana mimi najenga nyumba kubwa kuliko influencer mwingine yoyote. Na ndio maana mimi ninamiliki kampuni, ninamiliki media ambayo kuna muda na waajiri mao ma influencer wanakuja kufanya kazi kwangu na walipa, wanaenda kufanya kazi kwa malipo kutoka kwenye 7 Media. Sijui kama unanielewa. Nimewalipa, wamefanya kazi, nadhani hata video utazipost post kwenye wakati wa kuendelea kuomba kura. Wamefanya kazi kwenye media yangu, tunawalipa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Najiona mimi ni bora na washauri mainfluencer wenzangu wafate hiyo njia ili kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo naomba Watanzania waende kwenye website ya Consumer Awards, inaitwa Consumer Choice Awards, waende wakaangalia category ya mainfluencer, wanipigie kura ili tuweze kuchukua hiyo tuzo mapema. Yaani nataka tuzo tuichukue mapema kwa sababu tumepewa nafasi, ndio mara yangu ya kwanza nashiriki na natakiwa mara yangu ya kwanza kuchukua tuzo kama influencer bora. Namiliki kampuni ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 23 Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na sasa hivi naenda kuuza Alkachako ambayo nitakuwa na wafanyakazi ambao nawalipa zaidi ya 3,500. Hiyo ndio unajua ni kama najiona kama Bakhresa fulani hivi. Hii inaenda mtaani Tanzania nzima, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, kutakuwa kuna watu ambao wanauza na tunawarudishia pasenti zaidi ya 3,500 ambao watakuwa wanafaidika kwa Alkachako kwa biashara hii, lakini pia wafanyabiashara mamilioni ambao watapata faida kwa kutumia bidhaa yangu ya Alkachako. So I'm the best. Nendeni kwenye Consumer Choice Awards, nendeni mkatupigie kura na tutaweka link kwenye bio ili uweze kuingia ujisajili kwa kutumia email yako and then piga kura ili tuweze kuchukua tuzo. Umeona bana, ya moja kati ya mainfluencer bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kusema hayo machache.
Ukicompare tuzo za Tanzania Music Awards na sasa hivi uko kwenye Consumer Choice Awards, nataka uzungumzie namna ambavyo uliona changamoto kwenye zile tuzo na utamani kuziona kwenye hii Choice Awards.
Tuzo za Tanzania Music Award, ndio maana sikutaka kuongea chochote kwa sababu niliona zilifanywa kama Santa Kalawe. Yaani zilikuwa ni tuzo za kuoneana huruma.
Kuneutralize.
Yes, kufanya huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu akiongea hivi, huyu amjibu, hadi wajibizane wasanii wenyewe ili waandaaji wa tuzo BASATA wenyewe wajifiche zao pembeni. Kwa hiyo baki ukisema hii tuzo Nandy hakustahili, mashabiki wa Nandy wanakuja, mnabishana sasa Nandy na Zuchu, mashabiki wa Nandy na Zuchu wanabishana, BASATA wanakuwa hawapo. Ukisema hii tuzo Diamond hakustahili, unaanza kubishana kati ya Diamond na mashabiki wa Harmonize, BASATA wamejificha zao. Kwa hiyo ilikuwa ni Santa Kalawe ya Amina. Umenielewa vizuri? Walifanya mashabiki wabishane, wao watoke kwenye nani. Sasa tuzo hazipaswi kuwa hivyo. Ndio maana ukienda Marekani unaona Kendrick Lamar amechukua tuzo 9 yeye peke yake. Ni kwa sababu wale hawana fagio. Zote kachukua kwa sababu kama anastahili anapewa. Hata kama zikiwa ni ziko 110. Yeye ndo kafanya ngoma kali, katoa album kali, katoa video kali, katoa nini, so imekaa hivyo. So for me niliamua kuziacha zile tuzo ziende kama zilivyo. Umeona bana? Consumer, tuzo za consumer sitegemei kama zitakuwa na mfumo huo. Wataangalia mtu ambaye anastahili, yuko kwenye ubora, na hizi tuzo zimekuwa na sifa sasa hivi ziko karibia Afrika, Afrika yote. So zikitengeneza vitu ambavyo vinaonesha vya ujanja ujanja, mwisho wa siku ni kwamba zitakuwa zinaharibu ubora wake, kitu ambacho naamini Consumer Awards, Choice Awards hawataweza kukubali kujiharibia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sisi tunatakiwa tuweke nguvu kubwa kwenye kuhamasisha watu kutupigia kura kama influencer bora, and then mwisho wa siku matokeo yataamua ni nini ambacho kinaendelea. Basi kwa kusema hayo machache, naombeni muende mkawaambie Watanzania Baba Levo ametuletea hii hapa Alka Chako.